Naam, hii ni Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusola. Yapo mengi katika siku hii ya Ijumaa Kuu. Karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanzie ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako Wizara ya Afya leo imetoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa wapya watano wa korona maarufu kama COVID-19 ambao wote ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Taarifa ya kutoka studio inasomwa na Sofia Kesi.
Wagonjwa hao wanne ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Taarifa hiyo ya Wizara ya Afya pia imebainisha vifo viwili vilivyotokea hii leo, ambapo marehemu hao wawili ni miongoni mwa wagonjwa waliothibitishwa ambao idadi yao ilikuwa ni 19. Waliofariki ni mwanaume mwenye umri wa miaka 51 mkazi wa Dar es Salaam na wa pili ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57 mkazi wa Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, mwenzetu Khalid Jumanne kutoka Zanzibar anaripoti kuwa Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed amesema wagonjwa wawili wa virusi vya korona wameongezeka visiwani humo na kufanya idadi ya wagonjwa kufikia 9.
Sasa ugonjwa umeingia katika jamii. Naomba hili lieleweke sana na waandishi wa habari mnituelewane. Sasa ni community based transmission. Maana yake ni kwamba uwezo wetu sasa wa kufuatilia kapata wapi mgonjwa huyu maradhi haya, kazi hiyo ni ngumu sana, kwa sababu yeye mwenyewe atakuwa hajui ameambukizwa na nani, ameambukizwa wapi. Kwa hiyo kazi ya serikali inakuwa ngumu sana, kazi ya Wizara ya Afya itakuwa ngumu sana, kazi ya nchi itakuwa ngumu sana.
Hamisi Heri ni imamu wa msikiti ambaye anawataka waumini kuendelea kusimamia maagizo ya kiafya kwa kuwa hata vitabu vya dini vinaeleza.
Waislamu tunaombwa tufate maagizo ya kiafya, ikiwemo kutokupeana mikono, kutokukaribiana, kudumu vizuri katika sala kwa maelekezo halisi ambayo yanatakiwa, ili kuweza kuondosha kile kinachofikiriwa huenda ikasababisha maambukizo yakaongezeka na matatizo mengine. Na haya hata Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaelekezwa wazi, ameonyesha mifano mingi kwa wakati wake juu ya namna gani kuyakinga maradhi ili asiweze kutapakaa au kuenea.
Na hii ndio hali ilivyo kwa baadhi ya wakazi visiwani.
Chochote kibaya kinachoingia katika nchi, katika sehemu yoyote lazima tuwe nayo. Kwa hiyo cha kufanya ni kuchukua tahadhari pamoja na maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya ambayo yametolewa.
Ukiangalia msongamano mkubwa sasa hivi ukiukuta masokoni, kwenye madaladala, vituo vya daladala, watu wakisubiria, kuna msongamano wa watu ambao huo pia unachangia kwamba kuambukiza hayo maradhi, hujui nani anao au nani hana.
Na hii ndio hali halisi ya maambukizi nchini. Maambukizi mapya 7, jumla ya maambukizi ni 32, vifo 3, wagonjwa waliopona 5, wanaofuatiliwa 280, waliomaliza kufuatiliwa 461 na wasafiri walio karantini ni 120.
Na tunakukumbusha tu kwamba hiyo ni kwa takwimu hizo ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Kabla ya kuangalia siku hii ya Ijumaa Kuu, hebu tuendelee kuangalia leo kuhusiana na janga hili la dunia la COVID-19. Tanzania imeshukuru Jamhuri ya Watu wa China kwa kutoa misaada ambayo imetoa katika kukabiliana na ugonjwa huo wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya korona. Taarifa iliyoandaliwa studio inasomwa na Salum Mwenyemkuu.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke na kuishukuru serikali ya nchi hiyo kwa misaada ambayo imetoa katika kukabiliana na ugonjwa wa homa ya mapafu ambao unatokana na maambukizi ya virusi vya korona. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa shukrani hizo ofisini kwake Mlimwa jijini Dodoma alipokutana na balozi huyo, ambapo amesema mchango wa China ni muhimu kwa Watanzania kwa kuwa taifa linaanza kupata uzoefu wa namna ya kupambana na ugonjwa huo.
Tunategemea kupata uzoefu zaidi kutoka kwenu, na umeeleza mnataka kuanzisha program ya kubadilishana mawazo kwa au wataalamu kuja Tanzania tukakaa pamoja, au tukatumia mitandao yetu kwa maana ya video conference kuzungumza na kubadilishana mawazo ili na sisi tupitie hatua mlizozipitia kuzuia maambukizi. Hizo ndo hatua ambazo tunaendelea kuzichukua.
Kwa upande wake, balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke amefikisha ujumbe wa shukrani dhidi ya salamu za pole, shukrani ambazo Waziri Mkuu Majaliwa alimtumia Waziri Mkuu wa China Li Keqiang kutokana na janga la corona.
Mainly in Tanzania mainland and Zanzibar are underway. Sure. For mainland, they are expected to arrive next week. We are continue to do more in order to support Tanzania.
Hadi sasa Tanzania imekwisha anza kupokea misaada mbalimbali ya vifaa tiba kwa ajili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Tanzania Bara ambayo inatolewa na asasi za kiraia na wafanyabiashara.
Hebu tuangalie siku ya Ijumaa Kuu, na kikubwa ni kwamba licha ya jamii nchini kuelekeza nguvu katika mapambano dhidi ya COVID-19, wametakiwa kuitumia siku hii kutafakari nafasi ya maskini wasiokuwa na makazi na wala uwezekano wa kupata mkate wa kila siku. Kutoka kanisa la KKKT Azania Front, Jerome Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Ikiwa leo dunia inasimama na kujiuliza maswali magumu, kwa nini magonjwa kama hili la homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona COVID-19, kwa waumini wa Kikristo duniani wanaadhimisha siku ya Ijumaa Kuu. Wakristo wanaitumia siku hii iliyo na maana kuwa amani na salama kutafakari juu ya mapito yao hapa duniani, lakini kuwa ni je, wanawapa nafasi makundi yanayosahaulika kama masikini na wenye uhitaji? Tunazungumza na Mchungaji Joseph Mlaki wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Azania Front, ambaye anazungumzia siku hii
Ni kipindi cha kutafakari juu ya maisha yetu, mahusiano yetu na Mungu na jinsi gani ambavyo tunapatanishwa na Mungu. Ijumaa Kuu kwa Mkristo pia ni siku ambayo anaona upendo wa Mungu kwake, jinsi ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu akaamua kumtafuta mwanadamu ili aweze kumpatanisha naye.
na baadaye akazungumzia namna walivyojiandaa kuendesha ibada ya Ijumaa Kuu.
Kila mara mtu akiingia na kutoka lazima aweze kutakasa mikono yake, kuosha mikono yake. Lakini pili, kwenye ibada tumewaambia watu sasa wakae kwa umbali, wawe na umbali wa mita 1 kutoka kwa mtu mmoja au mwingine. Kwa hiyo ni afadhali pia wengine wakae nje au kwenye ile balku baraza pale kuliko kukaa ndani wakabanana.
Kwa waumini walio majumbani, mbali ya kuendelea kumwomba Mungu kuwaepusha na ugonjwa wa COVID-19, akawakumbusha kufuata ushauri wa wataalam.
Kwanza tumtegemee Mungu kwamba anatulinda na ile hekima aliyotupa, aliyotufunulia tukayaona tuweze kuyafuata. Tuchukue tahadhari kwenye zile nyumba ambazo tuna mwingiliano mkubwa, basi kuwe na tahadhari zaidi, kusiwe na kukaa karibu sana.
Kumbe ni vyema jamii ikatumia siku ya Ijumaa Kuu kuwakumbuka majirani, masikini na wale wenye uhitaji, ili wote wawe na amani na salama.
Haya, sasa baada ya taarifa hiyo tuungane na Mtanzania anayeishi nchini Marekani katika jiji la New York na hasa kufahamu hali ya undani wa swala la COVID-19 inavyoendelea katika jiji hilo. Anaitwa Lusajo Kioso, bila shaka tutakuwa moja kwa moja, maarufu sana kwa Sajo Sajo. Hem, tuambie sasa kinini kinaendelea hapo na namna gani mnachukua hatua za kujikinga?
Mambo vipi Tanzania? Kwa majina mimi naitwa Lusajo Kioso ama Sajo Sajo, wengi wanavyopenda kuniita. Na mimi niko Marekani, mji ama state inaitwa New York. Na kama mnavyojua sasa hivi dunia nzima iko kwenye janga hili la corona virus. Kwa hiyo sisi kama Marekani pia limetukuta na tunapambana hivyo hivyo kwa uwezo wetu na Mungu anavyotusaidia. Lakini kwa kifupi nilikuwa nataka niwaambie tu namna ambavyo hali ilivyo hapa Marekani. Hali ni mbaya hasa hapa New York, na kitakwimu inaonekana New York ndiyo sehemu ambayo inaongoza kwa wagonjwa wengi wa corona na vifo vingi pia. Unaona, kwa hiyo hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sana.
Inaelezwa hamtoki hata nje. Sasa sijui mnapataje taarifa za huko nje pembeni, na hilo linakuwaje? Kwa sababu licha ya njia za mitandao ya kijamii mnapataje taarifa zingine?
Pia namna ambavyo sisi tunapata taarifa ili namna ya kujikinga, takwimu zinasemaje, nini cha kufanya. Basi taarifa sisi tunazipata sana kutoka mara kwa mara kwa vyombo vya habari, Hasa Mheshimiwa Rais akiwa na ile timu yake nzima ya kupambana na hili janga. Lakini pia New York kama New York tuna gavana wetu. Tunajua gavana ndo kama vile gavana ni kama vile mkuu wa mkoa labda tuseme. Kwa hiyo sisi huyu gavana wetu pia mara kwa mara, yani kwa siku inawezekana si chini ya mara 5 mara 6 tunapata updates kwamba nini kinaendelea, nini kinafanyika, nini kimefanyika, wagonjwa wameongezeka wangapi, vifo vingapi vimeongezeka. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo tunaishi sasa hivi, na watu wote tuko nyumbani. Serikali imetuambia unatakiwa ukae nyumbani kwa muda usiojulikana, kwa mpaka watakapotuambia zaidi kwamba sasa hali imepungua, kwa sababu namba inazidi kuongezeka. Kwa hiyo imebidi tukae nyumbani kusubiri tamko rasmi kutoka kwao.
Poleni Sajo Sajo, lakini tunaombea kwa Mungu. Lakini labda kuelekea mwishoni, kimsingi huduma za kibinadamu zile za msingi mnazipataje kama chakula vile?
Upatikanaji wa vyakula kidogo imekuwa sio kwamba ni shida, lakini namna ya kwenda kuvipata hivyo vyakula ndio imekuwa kidogo kuna ustaarabu. Kwenye hizi grocery stores sasa hivi kuna utaratibu, kila store kuna idadi ya watu ambao wanatakiwa waingie humo ndani kwa mara moja. Kwa hiyo ikifika ile idadi, we kama uko nje inabidi usubiri mpaka waje, I mean, watu wengine watoke ndio nyinyi mnaingia. Lakini pia shambulio la watu wakiingia ndani wana vitu vinanunuliwa sana. Kwa hiyo unakuta vyakula vinakuwa mara kwa mara vimekwisha. Yaani ukichelewa ukaenda muda ambao unataka wewe unakuta vitu hakuna. Hasa pia hivi vitu vya kufanyia usafi na vitu vya kujikinga, kwa mfano sanitizer ama toilet papers, paper towel, hizo ni vitu ambavyo vinanunulika sana sana sana. Kwa hiyo ukichelewa unakuta hakuna. Ndio maana kama kuna kipindi ulisikia ni kwamba watu walikuwa wanavinunua wanaviweka tu nyumbani, vinakuwepo tu kwa sababu ya kuhofia ukosekanaji wa hivyo vitu kwenye hizi stores. Kwa hiyo kwa sasa ni hayo tu kutoka hapa Marekani, sana sana hapa New York. Basi mimi naitwa Sajo kama nilivyokuambia, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Asante Sajo, basi wakati mwingine bila shaka tutakutana katika mtandao huu kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Marekani, hususan katika jiji la New York nchini humo. Na kwa ujumla ni kwamba kwa duniani kesi ambazo zimesharipotiwa ni jumla ya watu 1,647,635 na vifo ni 100,260, waliopona ni 369,116. Na huko Marekani kwenyewe ni wagonjwa zaidi ya 666,120 ikiwa ndiyo nchi iliyoathiriwa zaidi na ugonjwa huo duniani. Sasa pamoja na serikali kuagiza vyombo vya moto vya usafiri wa umma jijini Dar es Salaam maarufu kama daladala kubeba abiria waliokaa kulingana na idadi ya viti au wengine tunasema level seat ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Utekelezaji wa agizo hilo ni kizungumkuti tu. Unaoyaona mchana ni sawa na ya usiku. Ambatana nami katika usiku huu kama mchana. Huu ni usiku kama mchana, tuko eneo hili ni eneo ambalo ni muhimu sana katika ufunguo wa usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Ni eneo la Gongo la Mboto, Segerea, ni eneo muhimu sana. Sasa maeneo haya nyakati za usiku ni kama mchana vile, kutokana na kazi ambayo inawakabili wanaoendesha huduma ya usafiri wa vyombo vya abiria. Haya ndiyo mabasi yanayobeba abiria, lakini abiria hao tulioweza kuwapata kuzungumza nao wamekuwa na yapi kwenye hili swala la kukaa level seat, hasa nyakati za usiku? Maana nimekuta hapa huko nasubiri usafiri, lenyewe nalizungumziaje?
Nalo kero vile vile. Sababu ingekuwa tunagombea tunasimama kama kawaida tusingepata shida ya usafiri. Lakini haya level seat ni changamoto vile vile.
Lakini kwa ajili ya kujikinga na corona.
Ni vizuri. Lakini sasa hata kujikinga na corona kutokana na hali huwezi kujikinga kwa sababu watu tunagombea magari, tutajikinga vipi?
Tunagusana, inakuwa ni vigumu kujikinga kwa kweli.
Usiku hatujazani, ni level city. Nachowashukuru madereva wanaweka level city ile ile, lakini wanaongeza bei kutoka kwa 500 hadi 1000, au wengine wanakuambia ni 2000 usiku. Kwa hiyo haina jinsi, kama unataka kurudi nyumbani unapanda hivyo hivyo kwa shilingi 2000.
Kama tunavyoangalia usiku kama mchana, tumeweza kuzungumza na baadhi ya madereva na wale makondakta ambao wanajishughulisha na shughuli hii kwa ajili ya kujipatia kipato. Lakini je, wamekuwa na maoni gani? Wamesema hivi.
Tulipozoea zamani, unapojaza abiria una tipu zako 4 au 5 ushapata hela ya bosi ya kwako na posho. Lakini sasa hivi kazi imekuwa ngumu na abiria nao kuelewa kuhusu swala la level city ni ngumu.
Serikali ilikataza, lakini sisi tuna force kutokana na mazingira yenyewe ya kazi ya mchana. Sasa ukakuta askari mchana tushapigwa sana mabao. Unajua mabao ya askari mchana bwana. Ushatoa hela nyingi mchana, afu mwisho wa siku unajikuta jioni hauna hela, ndio unalazimika kupata tamaa ya kufanyaje? Ya kusimama kufidia zile hela ulizotoa. Ehe, kusimamisha.
Dereva mkongwe yeye amekuwa na ushauri muhimu kwa serikali na mamlaka zinazohusika na swala la usafirishaji katika vyombo hivi vya abiria.
Ikifika usiku kama saa hizi inatokezea tunaibaiba, tunasimamisha kwa sababu ndio mwisho wa kazi, sisi tupate riziki ya kula. Kwa hiyo inabidi tulazimishe hivyo, lakini hatupendi. Unajua ni corona, ni maradhi ambayo yanatuletea shida sisi sote Tanzania, na si vizuri yawepo ya maradhi, lakini sasa inabidi.
Kutoka Gongo la Mboto usiku kama mchana, tumeweza kuangalia swala zima kama ambavyo umeweza kulitazama, lakini cha msingi ni wewe dereva kuto kumsimamisha abiria katika chombo chako, kwa kuwa janga la korona bado ni janga la dunia. Usiku kama mchana, mchana au usiku, ni usiku huo. Twende kwa Mwewe. Leo kaenda wapi Mwewe? Huyu hapa
Jamani hili halivumiliki tena, kwani mkiliacha hivi mtawaua watu kwa presha bure, kwani kitendo mnachofanya hapa sio cha kiungwana na kitaleta uonevu tu kwa wakazi hawa wa mtaa wa Kurasini Mpya hapa Mbagala jijini Dar es Salaam. Hivi ni nani aliyewaambia kwamba viwanda ni bora zaidi kuliko usalama wa wakazi hawa ambao kwao wakisikia tu mvua wanaacha vitanda na kukimbilia ndani? Kwani kabla hamjajenga mtaro huu unaokusanya maji kutoka kwenye viwanda vyenu, hali hapa ilikuwa shwari. Yaani eneo hili, mtaa ambao sasa limegeuka shimo, ilikuwa barabara inayopita magari kuelekea kwenye makazi ya watu, lakini kwa sasa inaishia hapa baada ya maji yanayotoka kwenye viwanda hivi kutishia uwepo wa nyumba hizi na kuzifanya ziwe juu ya gema. Kwa nini mnawaumiza hivi jamani? Wamewakosea nini watu hawa? Hivi sio uonevu huu? Kwa nini msielekeze maji haya kunakostahili? Ndiyo maana Mwewe anasema mtawaua watu kwa presha. Lakini kabla hajaondoka hapa, Mwewe anakushirikisha hili analoliona hapa. Hii ni ofisi ya serikali ya mtaa wa Kurasini, yaani hapo kwenye rabsha hii, lakini wao wako tuli kama maji ya mtungi, wala hawaoni kama linalokuja ni janga. Kutoka mtaa wa Kurasini Mpya Mbagala jijini Dar es Salaam, Mwewe amewaonesha, halafu huyo anaruka zake.
Mwewe. Unatazama Habari Clouds, mimi ni Godfrey Kusola, endelea kukaa nasi.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.